Tukielekea huko nchini Marekani, tunafahamishwa kwamba rais wa nchi hiyo Donald Trump amesitisha misaada yote ya kijeshi kwa Ukraine kufuatia mzozo wake na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky wiki iliyopita, amesema ofisa wa ikulu ya White House. Rais Trump amekuwa wazi kuwa anataka amani. Tunataka pia washirika wetu wajitolee kwa lengo hilo. Tunasitisha misaada yetu na kuikagua ili kuhakikisha inachangia katika suluhu, alisema ofisa huyo siku ya Jumatatu akizungumza kwa sharti la kutokutajwa jina. Kwa mujibu wa shirika la habari la Reuters, ikulu ya White House haijaeleza aina na kiasi cha misaada itakayositishwa au muda wa kusitisha utadumu kwa kipindi gani. Pentagon pia haijatoa maelezo zaidi. Ofisi ya Zelensky haijatoa majibu kwa maswali ya Reuters kupitia ubalozi wa Ukraine huko Washington. Hatua hiyo imekuja baada ya Trump kupindua sera za Marekani kuhusu Ukraine na Urusi alipoingia madarakani mwezi Januari mwaka huu na kuchukua msimamo wa urafiki zaidi kwa Urusi. Haya yanakuja baada ya mabishano makali kati ya Trump na Zelensky katika ikulu ya White House siku ya Ijumaa iliyopita, ambapo Trump alimshutumu kwa kutokushukuru vya kutosha kwa uungwaji mkono wa Washington katika vita na Urusi. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.